Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tia amani, mpe amani huyu msichana. Lia kwa nguvu. Piga yote. Achia moyo wake. Msimamishe. Tumuondoe jini mahaba ili huyu dada tucheze harusi yake. Ha! Toka, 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 toka. Toka pesa jini mahaba huyu. Mnamuona eh?
Kabisa kwenye hilo swala. Unajua, wakati mwingi watu wanaweza wakaona mtu, lakini mtu ni chombo ambacho Mungu anakitumia kama apendavyo yeye. Usifikirie kwamba hata mtu kuwa nabii kama yeye amefurahia kuwa nabii ama alitaka yeye kuwa nabii. Ni Mungu ndio anafanya hicho kitu ndani ya mtu, na kama ni Mungu ana uwezo wa kumtumia aone siri ya moyo wako. Kwa mfano mimi nilipokutana naye mara ya kwanza mwaka 2013, aliniambia ndoto zangu niliyoiota mwaka 2008. Aliniambia ndoto niliota tena nikiwa nje ya nchi, akaniambia 1 2 3, na mimi nikashangaa. Ni uwezo ambao Mungu anaweka ndani ya mtu, si mtu ambaye anaweza kumwekea mtu, wala si kwamba wewe unaweza kuhitaji na wewe ukawa. Ni Mungu mwenyewe kwa chaguo lake, si kwamba unaenda shule ama umeenda wapi. Ni Mungu mwenyewe kwa chaguo lake, na hiyo inawezekana kabisa. Na yeye sio wa kwanza, wako waliotangulia manabii kwenye Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, ambao Mungu aliwatumia kwa viwango hivyo.
Tia amani, mpe amani huyu msichana. Lia kwa nguvu. Piga yote. Achia moyo wake. Msimamishe. Tumuondoe jini mahaba ili huyu dada tucheze harusi yake. Ha! Toka, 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 toka. Toka pesa jini mahaba huyu. Mnamuona eh? Kama ambavyo ametoka kueleza kwamba Mungu anagawa karama na vipawa, na wewe kiko kitu ndani yako, wewe unayenitazama. Kila mtu anayechukua ile hatua ya imani ya kumwamini Yesu, kuna kitu ndani yake, kuna neema ndani yake. Mungu alianza kunitumia kupitia neema ya kinabii na ule uwezo wa kuweza kumfungua mtu kwa maongozi ya Roho Mtakatifu uko ndani yangu. Nataka nikwambie wewe ambaye kwa namna yoyote haukuelewa vizuri kila ambacho Nabii Olivia alikuwa anakifanya kwa huyo dada, ya kwamba nataka uondoe ile hali ya kupotoshwa. Unahitaji neema ya Mungu ikuweke huru, ikufungue. Hiyo story ya kusema Nabii Olivia anapanga watu na kuwaweka na nini na nini, haiko hivyo. Hiyo ni hatua ya kwanza, haiko hivyo. Utakapofika kanisani ukiomba, Roho Mtakatifu atakuhudumia kwa neema yake. Kifungo chochote ulicho nacho, sio tu masuala ya moyo, masuala ya uchungu. Nataka nikuambie, njoo, iko neema ya Mungu kupitia Nabii Olivia, utawekwa huru, na ni kwa jina la Yesu, na ni bure, hakuna malipo yoyote. Ile ambayo ile shida ulio nayo, kwa neema ya Mungu utafunguliwa namna ulivyofungwa. Maana ni Biblia ilisema muamini Mungu utadhibitika, alafu amini manabii ufanikiwe. Nabii Olivia ana mafanikio yako. Nabii Olivia iko siri ambayo aidha shetani ameifanya, ndio maana una huzuni, ndio maana uolewi, ndio maana uzai, ndio maana unapata kazi unafukuzwa, ndio maana pesa haikutoshi, labda una matumizi mabaya, iko nguvu labda ndani yako. Kwa neema ya Mungu tutakufungua namna ulivyofungwa, lakini hivyo ambavyo ulikuwa ukiwaza na kufikiri haiko hivyo. Na ninawashukuru sana Watanzania. Kwa kweli nimegundua ya kwamba Watanzania ni watu wazuri na ninawapenda, na asanteni sana. Endelea kulike na subscribe katika page ya Prophetess Olivia wa Elisha. Ingia YouTube, kuna mafundisho mengi sana ambayo Bwana aliachilia pale, na utafunguliwa na utawekwa huru na usipotoshwe na mtu yoyote. Kwa sababu gani? Mahusiano yako na Mungu yako ndani yako. Una hiari ya kuchagua Mungu ama kuchagua shetani, Lakini unatakiwa nikukumbusha ya kwamba shetani yuko kuchafua kazi ya Mungu, na shetani anaipinga huduma ya kinabii kwa sababu inamfunua. Kwa hiyo we mtazamaji wangu, msikilizaji, Mtanzania mwenzangu, ni wakati wa mwanamke. Mungu ameamua kuinua mwanamke anaitwa Nabii Olivia Elisha, nabii wa Bwana wa kike hapa Tanzania, kwa ajili ya kukuweka huru na wala si vinginevyo. Na Mungu akubariki sana.
Na hilo pia na mimi naweza kuzungumzia tu kidogo kwa ufupi. Safi, kwa wewe ambaye uliyeona video na ukaelewa tofauti, si vibaya pia tunakualika mwenyewe njoo kanisani pia.
79 0677 84 52 79 na 0742 42 49 18.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.